إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu pamoja nanyi, tuweni karibu na Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kwa kufanya yale Mwenyezi Mungu anayotuamrisha, na vile vile tuweni karibu na Mungu kwa kuacha yale Mwenyezi Mungu anayotukataza, na huko ndiyo maana ya taqwa, jambo ambalo litatupa sisi wanadamu furaha, mafanikio ya hapa duniani na kesho ya akhira. Kesho akhira. Hii dunia, ndugu zangu Waislamu, ina mitihani mingi. Hii dunia ina misukosuko, na ndilo lengo la maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye ule ufalme uko mikononi mwake Azza wa Jalla, na yeye Mwenyezi Mungu ni muweza wa kufanya lolote. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, Mwenyezi Mungu ameumba maut na uhai ili kuwapeni mtihani. Na tazameni vizuri hii aya, Mwenyezi Mungu ameanza na maut, hakuanza na maisha, kumkumbusha mwanadamu kwamba asili yako wewe ulikuwa ni maiti, kisha ukahuishwa, kisha utakufa tena. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Mwenyezi Mungu anasema ameumba mauti na uhai liyabluwakum, kuwapeni mtihani, ayyukum ahsanu amala, kwenye kufanya kwetu mazuri ili tuwe karibu na Allah. Ni mitihani yenyewe, yahitaji mtu awe na subra. Kwenye kuacha kwetu yale mabaya tuliyokatazwa ili tuwe karibu na Allah, yahitaji vile vile mwanadamu afanye jihad na nafsi yake. Sababu Mwenyezi Mungu ashatuambia liyabluwakum, Mungu anataka kuwafanyieni mtihani, ayyukum ahsanu amala, kati yenu ni nani atakayekuwa na matendo mazuri. Tena tazameni hapa, sio matendo mengi, matendo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa wale watakaoweza kusubiri kwenye yote, wakasubiri katika taa, penye uzito kwenye kufanya ibada, wakakaza nafsi zao, wakajipinda na wakafanya, hata ile nafsi yale mambo ikawa ni mambo nafsi yenyewe ni nzito kwenye kuyafanya, lakini wewe ukapambana na kuilazimisha ile nafsi yako mpaka ikaingia katika line. Na wale ambao vile vile wakalazimisha nafsi, pamoja na kwamba ina matamanio na ina mambo ambayo nafsi kimaumbile hufurahia mambo yale kuyafanya, lakini ukapigana na nafsi yako mpaka ukaweza Kuifanya ile nafsi ikinai na iache kwa ajili ya Allah Azza wa Jal yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha. Yule atakayeweza kuwa na subra katika kutii na kusubiri katika kuacha maasi, huyo bila ya shaka ametii amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na huyo bila ya shaka atafaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Mtakapo kuwa karibu na Mola wenu, mtakapoogopa kufanya yale mambo yatakayowapeleka mbali na rehema zake Allah, mtakapozungumza maneno yaliyokuwa mazuri, Mwenyezi Mungu ashahidi kwamba atawatengezea mambo yenu. Mungu hawezi akakuacha ikiwa wewe umeamua na umejitambua kuwa ni mja wake na huna lolote utakalolifanya wewe likawa kama sikutaka yeye Allah, basi wewe ukasalim amri kwake, ukamwambia ya Rab, wewe ni Mola wangu na mimi ni mja wako, nitafanya kwa kadri ya uwezo nilionao, niwe karibu na wewe, nifanye unayoyataka na unisamehe Mola wangu kwa zile punguani zangu na mapungufu yangu na dhambi ninazozifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuona wewe ni mja wa aina hiyo, Mwenyezi Mungu lazima atakuwa karibu na wewe. Kwanza atakutengezea mambo yako, hawezi akakuacha, hawezi akakuacha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na hata kwenye ile mitihani unaopewa, ikishakuwa Mungu amekupa na imani ya kuweza kufahamu kuwa hii ni mitihani, hiyo pia ni neema. Kule kufahamu wewe kwamba hii mitihani niliyopewa Mungu kanipa na nguvu za kuweza kusubiri na kujua kuwa ni mitihani, basi ujue pia hapo Mungu hajakuacha. Maana unayoyataraji kwa Mwenyezi Mungu, thawabu na ajir na malipo ni makubwa zaidi kuliko Mungu angekupa kile unachokitaka au kukuondoshea kile unachokiogopa. Mwenyezi Mungu asema yuslih lakum a'malakum, atawatengezea mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Kama kuna watu katika hii dunia wanaishi daiman katika furaha, ni wale wanaokwenda na ile manhaji ya Mungu. Maana Muislamu, wewe fanya unavyotaka kufanya, lakini siku kwenye akili yako ikikupiga tu kuwa ipo siku utakuwa hupo, basi wewe wafikiria kabisa, ile siku nitaondoka, nitakuwa sipo duniani, maisha yangu yatakuwa vipi na mambo yatakwendaje? Sasa yule ambaye baada ya kuyafikiria hayo hukaa akaamua na akatanguliza ile kesho yake, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, akavuka ile leo yake akaenda mpaka kwenye ile kesho yake ambayo ni baada almaut, akafanyia mahisabu. Basi pale pale utamuona ule mji hapa katika dunia arekebisha penye mapungufu yuwajaza, penye mapengo yuwaziba, penye makosa yuwaacha, palipoharibika atengeneza, penye madhambi aleta istighfar. Yote hii kwa sababu yeye ameifikiria kesho. Sasa yule atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faz, faza fawzan adhima. Wal fawzul adhim ni kuepushwa na moto wa Jahannam na kuingizwa janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, yule atakayeepushwa na moto akaingizwa peponi faqad faz. Mja wa Mungu anayekwenda katika ile njia ya Mwenyezi Mungu anayoitaka, yojitambua hata akikosa, hata akifanya dhambi yojitambua kwa mimi nimefanya dhambi. Na ndio maana siku ya Kiyama watu hawataingia peponi eti kwa sababu ya zile amali zao, kwa sababu wamejitambua wao ni waja wa Mungu, wakataraji rehma zake Allah. Ndipo mtume wetu atufundisha kuwa sote, hakuna mtu siku ya Kiyama ila Mwenyezi Mungu atamsimamisha mbele yake, uwe ni wewe na Mungu wako, wala hakuna kati yenu yoyote atakayekuwa ndiye mkalimani pale atafsiri baina yako wewe na Mola wako. Na Mwenyezi Mungu akuzungumzishe, Na jumla ya yale Mungu atakaomzungumzisha mja wake, atamletea jumla ya madhambi yote aliyoyafanya duniani. Siku hii ulifanya hivi, ulifanya hivi, nikakustiri, kweli au sio kweli? Atasema kweli ya Rabb. Huyo mu'min. Hapa hatuzungumzi mtu muovu wala kafir, tunazungumzia mtu mu'min. Atasema ndiyo Mola wangu. Basi atamuhisabia, atamuhisabia mpaka mwisho Mwenyezi Mungu atamwambia, duniani nilikustiri na leo nimekusamehe, haya nenda peponi. Hii kwanza inatupa sisi kwamba sote tunaitaraji hiyo rehema yake Allah Azza wa Jal, wala hakuna binadamu atakayejiamini kwamba mimi naenda peponi sababu mimi nina mazuri nayafanya, sababu mimi nastahiki kwenda peponi. Na anayekuwa na mawazo haya hajamjua Mungu, wala hajajijua yeye, wala hajajua pia Uislamu unafunza nini. Maana mtu anayejiona yeye ni mwema, huyo ashakhasirika. Mtume Muhammad yuwaapa sema hakuna kati yetu atakayekwenda janna ila kwa rehma zake Allah Azza wa Jalla. Mpaka masahaba wamwambia, ya Rasulullah, hata wewe? Awaambia, hatta ana illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, hata mimi pia nataraji Mwenyezi Mungu anifunike na hizo rehma zake. Rahmatullahi wasi'a. Ndugu zangu Waislamu, huu ulikuwa ni mukaddima, lakini mukaddima huu nimeuleta kwa sababu nitaka kuyazungumza leo ni unwan iliyo ndani ya aya ya Mwenyezi Mungu. Unwani ya khutba yetu ya leo, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hii ndio unwani, msidhulumu katika hiyo miezi nafsi zenu. Kwa nini nimechagua unwani hii? Ni kwa sababu sisi tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratu Tauba aya 36, inna iddata ash-shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika idadi ya miezi, shuhur, shahr ni zile siku 30 au 29. Sio qamar, sio idadi ya miezi. Mwezi ule mwezi qamar mwanzo unakuwa hilal, kisha ukikamilika unakuwa qamar, mwezi 14 unakuwa badr. Sio inayokusudiwa katika aya hii. Mwezi ni mmoja tu. Kinachokusudiwa hapa ni zile siku 30. Kwa hivyo idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 toka siku Mungu alipoumba mbingu na ardhi, na hilo limo kwenye kitabu chake Allah Azza wa Jalla. Kisha Mungu akasema minha, miongoni mwa hiyo miezi 12, minha arba'atun hurum, kuna miezi minne ni mitakatifu. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ni mitakatifu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyooka ya sawa, yenye mafunzo na ibada zinazoambatana na wakati na kuingia kwa miezi na kutoka kwa miezi. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hiki ndicho kipande cha aya nilichokifanya iwe ni unwani ya maudhui ya leo. Msidhulumu katika hiyo miezi 12 nafsi zenu. Hii ni tafsiri ya Sheikhuna al-Imamu Saadi aliyetafsiri, mwalimu wa Imamu Ibn Baz, katika tafsiri yake asema kuwa hapa dhamiri fala tadhlimu fihinna, msidhulumu katika hiyo miezi yote 12 nafsi zenu. Lakini tafsiri ya wengi wasema fala tadhlimu fihinna, msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi minne mitakatifu. Mwenyezi Mungu ameharamisha watu wasiyafanye mambo machafu mabaya ya madhambi ya kudhulumu nafsi zao umri wote, lakini kwa kuwa kuna misimo huwa ni misimo ya kheri, ni kwamba mtu atakayefanya dhambi akavuka mipaka ya Mungu katika hiyo misimo ya kheri, basi huwa madhambi hayo aliyoyafanya kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa zaidi kuliko ungefanya kwenye miezi mingine. Ndipo kukasisitizwa kuwa fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi mitakatifu. Imam Al-Bukhari na Muslim wametupokelea hadithi kutoka kwa Abi Bakra radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii iliyokuwa sahihi, asema as-sana 12 shahra, mwaka ni miezi 12. Kisha akasema minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ni mitakatifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani hakutueleza sisi ni miezi ipi hiyo mitakatifu, lakini mtume wetu Muhammad, mfasiri wa kwanza wa kitabu cha Mungu, anakuja anatufafanulia hiyo miezi mitakatifu ili tuijue ni ipi. Asema thalatha mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana, Dhulqaada na Dhulhijja, yani mfungo pili na mfungo tatu, wal Muharram, na mwezi wa Muharram. Hii miezi mitatu iliyofuatana ndiyo miezi mitakatifu. Kisha akasema wa Rajabu Mudar, na mwezi wa Rajab ambao baina Jumada wa Shaaban, ulio katikati ya mfungo 8 na Shaaban. Yani Mtume anatutajia kwamba hii miezi ndiyo ile iliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Wanazuoni waeleza sababu mbili za kufanywa hii miezi iwe ni miezi hurum, mitakatifu. Wasema sababu ya kwanza ni watu wasipigane. Mwenyezi Mungu hataki Waislamu wapigane, wamwage damu katika miezi hii mitakatifu, ila endapo adui ataanza. Bila ya hivyo hawafai Waislamu kupigana katika miezi mitakatifu. Na jambo la pili ni kutahadharishwa sisi kwamba mnapofanya dhambi katika miezi hii mitakatifu, basi ukubwa wake wa hizo dhambi ni zaidi, ni hatari zaidi, tofauti na kama ungefanya miezi mingine, ili watu watambue katika mafunzo ya dini yetu yanayotoka ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna misimo ya kheri. Vile vile tupate kufahamu kama vile tunapofanya madhambi ni ashad katika hii miezi mitakatifu, basi na kufanya mazuri nao vile vile malipo yake ni makubwa. Upande mmoja twatahadharishwa na upande mwingine twahimizwa kufanya kheri. Hivyo katika mwezi huu wa Rajab ni vyema na ni vizuri sana watu wakithirishe kufanya yaliyokuwa mazuri, mema yote fanya. Watu wengi huuliza, twaweza kufunga, twaweza kufunga? Hakuna mafundisho yaliyokuja kutuwekea sisi saumu maalumu na tarehe maalumu katika mwezi wa Rajab, lakini kufunga sunna waweza kufunga bila ya kuhusisha kwamba tarehe hii imehimizwa na Mtume. Hakuna katika mafundisho ya Mtume kutuhimiza sisi siku fulani katika mwezi wa Rajab, lakini waweza kufunga nafilatan utakavyo, funga katika mwezi wa Rajab, wala hakuna makosa, kwa sababu ni katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna ibada inayopendwa na Mwenyezi Mungu kama ibada ya saumu. Na wale wanaofunga Jumatatu na Alhamisi, hao ndio wanahimizwa kabisa, wanaweza kuendelea na funga zao. Kilichokatazwa ni kule wewe kuhusisha ukasema Rajabu 27, Rajabu 15, Rajabu, kwamba iko sunna tumefundishwa na Mtume. Hilo halipo kwenye mafunzo, lakini kufunga tu sunna, funga brother, swali usiku, soma Qur'ani kwa wingi, toa sadaka kwa wingi, fanya kheri na uamini kwamba kufanya hizo ibada na hizo kheri katika mwezi wa Rajab malipo yake ni makubwa, wala sio sawa na kufanya hizo kheri katika miezi mingine. Na baadhi salaf walikuwa wanachelewesha baadhi ya kheri zao wakisubiri miezi mitakatifu ndio wafanye kheri kama hizo. Yaani mtu ana sadaka yake anasubiri Rajab ingie ili nikitoa ile sadaka malipo yangu yawe ni makubwa, na hilo hakuna makosa, ila endapo Atatokea muhtaji, ana haja masa ya kile ya shida aliyonayo, hufai kusema ntangoja niziweke Rajabu. Toa uwasaidie wale wanaohitaji. Sadaka bora ni ile inayotolewa kwa wakati wake na imfikie anayehitaji sadaka kama ile. Ndugu zangu, twaishi katika ulimwengu madhambi, kufanya madhambi limekuwa ni jambo dogo, kama anavyoeleza sahaba Abdullah bin Mas'ud kwamba yule mu'min dhambi kwake ni kama jabali. Yani mu'min hutasawar ile dhambi ni kama mtu aliye chini ya jabali na wakati wowote anaweza kumwangukia na akafa. Huyu ni mwenye imani. Na yule fajir dhambi kwake ni kama nzi aliyetua kwenye pua kisha akamfanya akamrusha na mkono wake. Yani maana yake ni kwamba wale wenye imani kuasi na kufanya dhambi kwao ni kitu kikubwa sana, na ndio maana akikosea hukosa raha. Na ndio kuna mafundisho Mtume alipoulizwa kwamba huyu mu'min ni nani hasa, sema unapoona kuwa unapofanya dhambi basi wapata tabu wewe na wasikia dhiki, hiyo ni ishara kwamba wewe unayo imani. Sababu mtu ambaye hana imani yeye si chochote si lolote, sababu moyo wake umeshakufa. Sasa ulimwengu tunaoishi ndugu zangu, na haya lazima tuambiane kila siku na tukumbushane kila siku, dhambi imekuwa ni kitu cha kawaida, ile hofu imepotea kuwa hii ni mipaka ya Mungu, haitaki, haifai watu wavuke. Hofu ile hakuna. Kwa kukithiri madhambi mpaka imekuwa sasa watu wanaona ni vitu vimezoeleka, mpaka yule ambaye hafanyi sasa ndo hutazamwa kwa jicho la kushangawa, manake mbona huyu hafanyi jambo hili? Watu wote hufanya bwana. Sikwambii madhambi madogo madogo, na kuambia mubiqat, mambo yenye kuangamiza. Ni asilimia ngapi leo ya Waislamu hawali riba, na ni asilimia ngapi wanaokula riba? Shekhe, watu wanakwenda wanachukua mikopo, mtu anaanzisha biashara, anapigiwa salute na watu, mzee, boss, mambo mazuri nini bwana, tuna msaada. Huyo mtu asli ya biashara yake na pesa zake zote ni riba. Riba ipi? Riba, dhambi ambayo ni ya kipekee, imetangazwa kwenye Qur'ani na Mwenyezi Mungu kuwa mwenye kuifanya dhambi hiyo yeye amemtangazia Mungu vita. Mtume wetu kwenye kuieleza riba ili watu wapate kuifahamu alisema riba ina vigawanyo vingi, lakini kigawanyo cha mwisho kabisa, yani ukubwa wake ni kama mtu kulala na mama yake. Sasa nyinyi tuangalieni kwa pamoja, hii riba leo katika mujtamaa wetu ni dhambi ama imekuwa ni jambo la kawaida? Ni asilimia kubwa leo kula riba, na hilo la kula riba ni dogo. Kubwa zaidi ni kule kuona kuwa yeye hiyo kula riba hafanyi dhambi. Sio kama mmenielewa? Hilo ndilo kubwa zaidi. Kula riba ni dhambi kubwa, lakini kubwa zaidi ya hilo ni kule yule mwenye kula akaona yeye hafanyi lolote wala hafanyi chochote. Mtu akwambia sasa kama huli riba, kwani nani hali riba leo? Tuwate bwana, watu wote, mambo ya kawaida haya. Kama ni uzinifu, hadith wala haraj, elezea wala usiogope. Ndio imekuwa jambo la kawaida kabisa. Kama ni dhulma, hapa hapa ndani ya msikiti hapa tuweza kugawanyika hapa, wengine wakawa ni madhulumini, wengine wakawa ni madhalimu. Hapa hapa na swala zetu hizi, huyu kachukua pesa za huyu, huyu kala pesa za huyu, huyu kachukua ardhi ya huyu, huyu, hapa hapa sisi, hata tusende mbali. Na mtu pengine akajivunia kwamba yeye kapata. Sasa huu ndio ulimwengu sisi ndugu zangu twaishi. Mpaka nakumbuka ile hadithi ya mtume wetu Muhammad sema kutakuja zama almutamassiku ala dinihi kalqabid ala aljamr, mwenye kuishika ile dini ni kama aliyeshika kala moto. Kala moto utalishika vipi we? Shika ukuliacha vile, hali itafikia hapo. Kwenye riwaya nyingine nasema asabiru ala ad-din kalqabid ala aljamr, yani yule atakayesubiri kubaki na ile dini yake ni kama mtu aliyeshikilia kaa la moto. Tuko katika ulimwengu ndugu zangu, alkabair walmubiqat, madhambi makubwa makubwa na yenye kuangamiza.
Leo imekuwa ni jambo la kawaida, uququl walidain, watu kuwakata wazazi wao. Wazazi majumbani walia, mtu kukata baba yake mama yake, wala hajali kabisa kabisa. Wenye kuwaudhi mama zao, wenye kuwapeleka makotini, wenye kuchukua wazee wao wakawatupa kwenye nyumba za wazee, na mengine mengi tu yanayofanyika leo ya kutoza, manake kumfanya mwanadamu asiwe na imani kabisa. Yote yanafanyika katika ulimwengu wa leo. Ndugu zangu, tufanye nini tuweze kuokoka na haya? Ndio tutakaomalizia khutba yetu inshallah. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu, siku kama hii ya leo ya Ijumaa, kupata nafasi kama hii khutba ukazungumza na Waislamu, mmoja katika malengo makubwa kabisa ni kukumbushana. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kama vile mwanadamu yuwaweza kufanya mazuri, mwanadamu huyu huyu yuwaweza kuacha mabaya. Na ukisema kwamba lakini ni tabu, hakuna chochote ambacho utakifikia wewe bila tabu yoyote. Wewe ikiwa ni mfanyabiashara, si watafuta pesa, huwezi ukazifikia kirahisi hivi. Kwa hivyo ikiwa wewe kweli wataka kufaulu, wataka maisha yako haya Mungu aliyokupa, kama ni miaka 60 ni 70 vile ulivyojaliwa, wataka yaendelee kuwa ni maisha mazuri baada ya kufa kwako, lazima tujitahidi, lazima tukumbushane, lazima tuambiane. Kwa kweli ndugu zangu Waislamu, tumevuka mipaka ya Mungu. Tumekuwa sisi leo ni kama wanyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani hueleza habari mpaka kama tutakuwa ni watu musifun na wa kweli kabisa, tutaona hawa si wengine isipokuwa ni sisi. Mwenyezi Mungu asema tumeuandaa Jahannam kuandalia wengi wengi katika wanadamu hawa. Kisha asema lahum qulub, wanazo nyoyo. Lahum qulub, hata baadhi ulama wasema wanazo akili pia. Lahum qulubun la yafqahuna biha, la yafqahuna biha, hawaelewi, hawatii mambo akilini wakafahamu la sawa lipi na wao wenyewe tu, kwa sababu ya kuwa wameamua kutaka kuwa hivyo. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni, kwa sababu Mungu siku zote anapotaka sisi tuone, ataka tuone kwa macho ya moyo, nataka tuone kwa macho ya moyo, sio kuona kwa macho haya ya kawaida. Macho haya ya kawaida twaona mengi, kusipotumika macho ya ndani, yale yale mabaya utakwenda kuyafuatizia na ufanye, na unajua kwamba kuna madhara, lakini ukiona mambo kwa macho ya moyo utafanyia hisabu ya akhira. Lakini Mungu asema wanadamu hawa ambao wameandaliwa moto wanayo macho lakini hawaoni, walahum adhanun la yasmauna biha, na masikio pia wanayo, wanayo kwa sababu zile kelele na yale maneno, na wanaposomewa, wanapotolewa darsa na mihadhara na kukumbushwa, wanasikia, wanafahamu, wanasikia. Lakini Mungu aliposema la yasmauna biha, bimaana kule kusikiliza kwao hakufikii kwenye kufuata. Mwenyezi Mungu alipowaeleza waumini wasema ni wale wanaosikiliza kisha wanatii, lakini wao wanasikiliza kisha wanaasi. La yasmauna biha. Angalia Mwenyezi Mungu amewasifu hao ni kina nani? Ulaika kal an'ami bal hum adall. Mwenyezi Mungu asema hao ni kama wanyama, bali wao ni wapotevu zaidi. Kwa sababu kwanza ni kama wanyama, kwa sababu mnyama akapewa akili, kanyimwa akili, so hawezi kubainisha baina ya haki na batil wala zuri na baya, hana akili. Wewe umepewa akili. Sasa asiyepewa akili na wewe uliyepewa akili ukafanya kama ya yule asiyepewa akili, wewe ni mbaya zaidi kuliko yule asiyepewa akili. Ndio Mwenyezi Mungu asema ulaika kal an'ami bal hum adall. Mtanisamehe nikisema hili ndani ya moyo wangu, na naamini hivyo kwamba wengi mwatuona tunatembea, lakini wengi wetu ni wanyama. Nisameheni ndugu zangu, tuishi afadhali punda na ng'ombe na baadhi yetu. Nikisema wote itakuwa nafanya makosa, Siwezi kusema watu wote wameangamia, lakini mimi nazungumza ule ukweli kwamba ulimwengu tunaoishi leo wengi wetu ni wanyama, mkatuona ni wanadamu, sababu ya tabia zetu, sababu ya maasi tunayoyafanya, sababu ya kujasiri kwetu. Unajua tumefika mahali sisi twajasiri, tumekuwa wajasiri na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani kama tunataka kupambana na Mungu, kama tumeamua kwamba nifanya wewe vile unavyotaka kufanya. Lakini yenye kutusaidia ndugu zangu ni haya yanayofuata. Jambo la kwanza, tumtambue Allah azza wa jalla. Jamani, Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni muweza. Sisi sote tuishi katika rehema zake. Sababu ya sifa zake na wingi wa rehema yake ndio mpaka leo sisi tupo. Lakini leo Mungu angekuwa ataka alipize kwa afanyiwalo hapo kwa hapo, wallahi asingebaki hata mdudu katika hii ardhi. Lakini Mungu ni mkubwa, lazima tuelewe hilo. Kwa hiyo ukitaka ukubwa wa Allah, soma hadithi ya arsh ya Mwenyezi Mungu ikoje. Ukitaka kujua ukubwa wa Allah, angalia viumbe vyake Allah. Nenda mkasome mujue jua lile ambalo liko sio maili ngapi, sisi joto twalipata hapa, jua lile sijui ni safari ya mamilioni ya miaka mingapi ndio mpaka mtu aweze kulifikia lile jua. Sasa wewe ikiwa lile jua unaliona round, kumbe ni kubwa mara milioni kuliko hii dunia yote. Kisha sasa tasawar wewe, hii dunia unaoiona ni kubwa wewe na ni ndogo mara mamilioni kuliko lile jua. Wewe ni nani katika hii dunia? Ni dharra. Dharra, hata hatuwezi kusema dharra, ni kidudu tu. Lakini bado sisi twajasiri kutaka kupambana na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa ili tujikanye, kwanza tumtambue Mungu ni nani. Mimi naona shida kubwa sisi hatumtambui Mungu. Wama qadarullah haqqa qadrihi, hatujampa Mungu ule ukubwa wake na cheo anachostahili Rabbul Alamin. Tukimjua Mungu ni nani, hata tukafanya dhambi tutafanya dhambi ni waumini. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim. Tutamkumbuka Allah tuombe msamaha. Lakini sisi hufanya dhambi na tukapanda kwenye majukwaa tukajivunia kwamba tumefanya madhambi. Kwa hivyo kumjua Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, mmoja itakupelekea wewe kufanya ihsan. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Wewe uko duniani, aliyekuleta nani? Ushawahi kujiuliza ile swali? Wewe umeletwa hapa, ulitoa nini ili uletwe? Una ubora gani iwe ni lazima uje duniani wewe? Na kama ulikuja, mbona umekuja mwanadamu usije ng'ombe? Na kama umekuja mwanadamu, kwa nini usiwe kama wengine ukawa ni Muislamu? Mungu Subhanahu wa Ta'ala haulizwi analolifanya. Zote hizi ni neema Mungu amekupa. Amekupa siha na afya, riziki unaokula ni yake Allah. Wapumua hewa bure kutoka kwa Allah Azza wa Jalla, na mengi na mengi. Sasa kisha wewe jiulize swali, haya yote mengi aliyokufanyia ambayo hayana hisabu, hata mkaamua kutaka kuyahesabu hamwezi kujua idadi yake. Ndiye Mungu huyu unasimama kumkabili yeye kwa madhambi yote. Hatuna haya sisi? Yaani hivi wema huu wote Mungu aliotufanyia twamkabili Mungu kwa maudhi yote. Lakini mimi nawaambia tu jambo moja. Mwenyezi Mungu ashatangaza, asema man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Mkakusanyika wanadamu wote kwa umoja wenu muamue tumuudhini Mungu, Mungu ufalme wake haupunguki wala hadhuriki na chochote. Madhara ni yetu sisi tu. Na hata tukaamua kutakuwa wazuri sote, basi pia hatuongezi ufalme wa Allah daraja. Mungu ni pale pale tu jalla jalaluhu. Na kilicho mikononi mwenu kitakwisha, na mwisho wa kuisha dunia yote itakwisha. Tumekwenda mbele ya Mungu, ndiye mwenye moto na ndiye mwenye janna. Sasa wewe utakwenda wapi? Ni uamuzi wako hapa duniani, lakini Mungu akitaka atakuchoma na akitaka atakusamehe. Na jambo lingine ndugu zangu Waislamu, la mwisho kabisa ni tufanye istighlal ya hii misimu ya kheri. Muislamu pia ataka sangine awe na akili ya kufanya istighlal. Unaweza kuwa wewe ulifanya biashara yako ya dunia ya kutafuta mali na ni halali, hakuna makosa, lakini pengine ukachelewa chelewa, lakini akili ikakwambia la, kuna Kuna Disemba hapa itakuja, au kuna mwezi fulani hapa, mwezi wa saba huu utakuja. Mimi nataka ni target mwezi wa nilipe ile miezi yote, wacha niipange biashara yangu vizuri. Hii ndio faida ya mtu kuwa na akili, yani yeye yuwafikiria ule wakati ambao anaweza kurudisha ile hasara yake. Sisi wanadamu ni waja wa madhambi. Sasa yataka sisi ikija hizi furas za miezi mitakatifu twende mbio, alla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni sababu tufutio futio yale madhambi tuliyoyafanya. Wewe ukisikia yomu Ashura funga, ukisikia yomu Arafa, ukisikia sijui Rajab huu ni mwezi mtakatifu, ukisikia kuna siku 10 za mwanzo mwezi wa fungo tatu, ukisikia mwezi mtukufu Ramadhan, tujitahidi hii misimu ya kheri kufanya mazuri mengi ili tukave na tuzibe zile pengo ambazo tumeziacha hapo nyuma, tusamehewe yale madhambi ambayo tumeyafanya hapo nyuma na tuweze kupata daraja kwa Allah Azza wa Jalla. Kwa hivyo mwezi mmoja tumeambiwa, mpaka ulipokuwa ni mwezi, ina maana kuna miezi iliisha na huu nao utaisha, lakini mumin hachelewi, yubadir, yufanya haraka. Alal aqal mimi nijitahidi mwezi huu niwe nimefanya yote mazuri, nimeswali usiku, nimetoa sadaka, nimesoma Qur'ani kwa wingi, nimefanya mazuri mazuri mengi na kuacha madhambi, ili daraja yako iinuliwe na Mwenyezi Mungu akupe ajr na thawabu na akusamehe dhambi zako. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuaidhika, tuwe ni wenye kusikiliza ndugu zangu, na kufahamu na kufuata. Daima tumuombeni Allah. Kila ambaye amejiona ni mzito kwenye kuacha riba, basi ajue Mungu ni tajiri. Ahalla Allahu al-bay' wa harrama riba, amehalalisha biashara ni yeye Mungu, na aliyeharamisha riba ni yeye Mungu. Muache sheitani aliyekupambia riba kukufanyia ni halali, nenda kwa Allah aliyekuhalalishia biashara. Huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, wala hutokufa. Amua kusema basi sitaki tena, wataka kujenga sulh baina yako na Mola wako badala ya kubaki wewe umtangazia vita. Humuwezi Mungu wako. Allahu ghalibun ala amri. Na yoyote anayejiona yeye shahawati zake zimempeleka mpaka yuwavuka mipaka ya Allah azza wa jalla, jiulize wewe nafsi yako, wataka hii starehe ya dunia ili ikupeleke jahannam au wataka janna inayopita chini yake mito na utaishi milele? Na hizo shahawati unazoziona hapa duniani, Mungu atakupa badali zilizokuwa bora zaidi, kama ni mali, kama ni wanawake, kama ni starehe, kama ni chochote. Maana kule hakuna uchofu wala kazi wala kufikiria. Kule ni mahali Mungu ameiweka wanadamu wende wakastarehe peke yake. Sasa utaghurika na miaka 30 hii na starehe hizi zitakazoisha, ama utaka kwenda kupata starehe ya milele? Hii ni mambo unatakiwa ufanye hiwar wewe na nafsi yako ukiwa peke yako. Mara nyingine utaona wallahi yote huu ni upuzi. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.